Mwendelezo wa hadithi ile ile. Kwa shaisha kujipanga na msimu.
Tumpe credit mchezaji gani ambaye kidogo leo amecheza vizuri kwenye kikosi cha Simba?
Wachezaji huwezi kusema umpe credit wakati wamefungwa. Kwa timu imefungwa huwezi kumpa credit. Unatakiwa unawapa credit wachezaji walioshinda. Sasa mmefungwa, hata ukimpa hiyo credit hiyo mchezaji haikusaidii kitu.
Na kwa Young Africans
Nimekusikia.
Young Africans ni mchezaji gani ambaye amekuvutia mechi ya leo?
Of course Yanga ni ile ile, hamna tofauti. Wameanzisha kikosi cha ambacho kilikuwa msimu uliopita. Wamecheza kitimu kama kawaida. Yanga unaona wanaendeleza kasi yao ile ile, uwezo wao umeonekana. So hadithi ni ile ile, hamna kipya kilichotokea leo. Yeah.
Mr. Gim, namna ambavyo unaizungumzia Simba yako, umesema ni mwendelezo wa kile ambacho kilishaanza kutokea. Na maana mara ya sita hii bado mnaendelea kuwa wanyonge mbele ya Young Africa. Inaashiria kwamba umeiona Simba dhaifu mbele ya Yanga leo?
Of course Simba bado dhaifu mbele ya Yanga, huo ndio ukweli. Ya, ukiachana ushabiki, bado timu yetu ni dhaifu mbele ya Yanga. Kwa hiyo nadhani tuendelee kupambana, kujitahidi, kama maingizo mapya tuone, kwa sababu hii ni mechi bado mechi moja, lakini kiuhalisia ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja unaona bado timu yetu bado sana ukitofautisha na Yanga. Kumbuka Yanga kaanzisha kikosi cha msimu uliopita na umeona pale tumeshindwa kuwafunga.
Kile kile.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa yani unaweza ukasema bado Yanga wanaendeleza ubora wao ule ule. Kwa sisi tujipange, msimu ndio umeanza. Hivyo tuone huko mbele itakavyokuwaje. Lakini Yanga ni ile ile, ubora wao unazidi kuendelea kila siku.
Lakini ni mchezo wa kwanza kiushindani leo dhidi ya mtani wako ambaye naye pia ni bora kama wewe ambavyo ulivyoweza kujipanga. Kuna mashaka yoyote umeyaweka sasa kuelekea mbele huko kombe la kwanza mmeanza kupoteza?
Hauwezi kuipima Simba na Singida, hauwezi kuipima Simba na Azam. Simba wanaipima na Yanga, Yanga wanaipima na Simba. Huu hakunaga mchezo wa kwanza, sababu hii ni fainali. Kwa hiyo manake kwa kilichotokea leo, manake bado Simba tuna kazi kubwa sana ya kuifanya, na Yanga definitely ataendeleza ubabe wake, kwa sababu huwezi ukacheza na Mungu afu ukasema Simba iko bora. Hapana, unatakiwa ucheze na Yanga ndio utajua kwamba msimu huu tuko vizuri. Sasa umeona Yanga hawajatengeneza nafasi kabisa, wamepata chache na wameonyesha, lakini hata pia ulikuwa unaona Simba alikuwa akirecover mpira, ulikuwa unaona kama kuna uzito mkubwa sana kwa wachezaji katika kuanzisha mashambulizi. Lakini kwa Yanga ulikuwa unaona the moment wameupata mpira ilikuwa zinachukua pasi mbili tatu tayari washafika golini kwetu. Kwa hiyo wanastahili ubingwa na wanaonyesha kwa nini wao walikuwa wabingwa mara tano mfululizo na kwa nini wanastahili kutuendelea kutufunga.
Mchezo huu unakupa picha gani kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya NBC? Simba akiwa amepoteza makombe haya ya ubingwa kwa mara 4 mfululizo.
Picha ni ile ile kwa sababu kabla ya mechi mwenyewe pia nilikuwa nasema naipa nafasi zaidi Yanga kutufunga kwa sababu katufunga mechi tano mfululizo, kachukua ni bingwa mtetezi, kwa lazima umpe nafasi. Kwa leo tungemfunga kidogo tungekuwa tunakusema kwamba msimu huu tumekuja tofauti, lakini tumecheza nao leo yale yale na wenzetu wameanzisha kikosi cha msimu uliopita. Kwa maana yake bado inaonyesha timu yetu bado sana kuendelea kufika katika level ambayo wamefika wenzetu.